Yes. Shalom. Leo hii katika Gospel Corner tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya poa. Huyu si mwingine ni Cosmas Kayamba. Nikaona si mbaya kama nitakutana naye na tukazungumza mawili matatu na uweze kufahamu yale mengi ambayo ulikuwa huyafahamu kuhusiana na huduma yake. Mtumishi wa Mungu, kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mambo vipi?
Safi, niko poa kabisa.
Uko poa? Amina. Kwa yule ambaye ndo kwanza anamtazama Cosmas Kayamba, Cosmas ni mtu wa namna gani? Tunajua anaimba nyimbo ambazo zinatubariki watu wengi. Sasa tungependa kufahamu kwa undani zaidi Cosmas Kayamba ni nani, alianzaje huduma mpaka hapa ambapo tunamuona leo hii?
Oh, asante, nashukuru. Mimi kama Cosmas Kayamba, kiukweli tumeanzia mbali. Nakumbuka huduma yangu nimeanza nikiwa mdogo sana. Licha kwanza kama huduma, ila kuimba kama kuimba kawaida, nimeanza nikiwa mdogo sana. Nimeanza nikiwa na umri kama miaka 7. Ndio umri ambao mimi nakumbuka ilikuwa ni kama kwaya ya familia. Mimi nimeanzia kwenye kwaya ya familia. Babangu alikuwa akiimba sauti ya 4, mamangu sauti ya kwanza, dadangu sauti ya pili, mjombangu sauti ya 3. Nakumbuka ndo mwanzo wa mimi kuwa nimejoin ile kwaya na tukawa tunaimba kanisani. Kwa hiyo ile kwaya mimi kifupi imenitoa sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu mimi ndo nasema ule ndo msingi wa mimi kujua uimbaji ni nini. Na muda wakati ulivyokuwa unazidi kwenda, ndivyo ambavyo nilizidi kuweka effort zaidi katika kile ambacho ninacho. Kumbuka nilipofika kama miaka 12 ndipo ambapo nilianza kutunga nyimbo zangu binafsi.
Tunataka kutuambia kwamba Cosmas huyu hivi ambavyo tunamuona amechukua vya nyumbani kwao, yani kwa baba, kwa mama, kwa familia amechukua, yani amerithi naweza nikasema.
Yeah, of course.
Sawa. Cosmas nikikutazama ni mtu ambaye unafanya vizuri, na nikitazama umri wako bado mdogo. Unapata changamoto gani kumtumikia Mungu ukiwa katika umri huo wa udogo? Kijana, mambo mengi tunafahamu, mambo ni mengi duniani, lakini unapata changamoto zipi ambazo unawezaje kumtumikia Mungu katika umri huu mdogo na kukaa kwa Mungu yani hivyo?
Kikubwa ni kujua kusudi. Ukishajua kusudi ambalo Mungu alikuitia, wanasema kijana amepewa nguvu. Kijana ana nguvu. Nisingeweza kusubiri mpaka umri uende nipate majukumu mengi zaidi. Japo kwa sasa hivi kuna changamoto kwa sababu mimi pia ni mwanafunzi. Ni mwanafunzi, kwa hiyo kubalance muda kufanya hivi vitu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kubalance muda wa masomo, kwa kweli ni changamoto. Ni changamoto sana, na naamini katika haya yote ni Mungu tu ananisaidia kwa kweli.
Na, ni mwanafunzi kama ambavyo umesema, muda huo unaugawaje? Ni mambo yako unayatofautishaje muda wa huduma, muda wa masomo na mengine ambayo labda kufanya kazi, muda huo unatofautishaje labda?
Kikubwa ni ratiba. Yaani ukishakuwa unaishi ndani ya ratiba zako ambazo umejipangia, hamna kitu ambacho kinashindikana. Kwa sababu kama ni masomo yanajulikana, naanza asubuhi mpaka mida ya mchana. Baada ya mchana manake hapo unajitengea muda wako, je, either ni wa mazoezi yako binafsi, au unapata muda mzuri kwa ajili ya kuomba, au unajipangia muda wako mzuri kwa ajili ya kusoma neno, vitu kama hivyo. But after then mida kama saa 10 jioni, kwa sababu issue ambayo nafanya kidogo inanihitaji kuanzia saa 10, saa 11 pale. Kwa hiyo muda huu hapa nyuma kabla nakuwa napata muda mzuri wa kuweza kufanya ya Mungu. Kabla hapo ni ya kimasomo, baada ya jioni ile maana yake inakuwa ni biashara. Kwa hiyo ndo ambavyo nimebalance muda wangu, asubuhi masomo, mchana issue za Mungu, jioni ni biashara.
Okay. Na tukija kwa upande wa huduma ya Cosmas, je, una management? Na kama hauna management, ugumu gani ambao unakutana nao katika kufanya kazi zako?
Kwa sasa hivi kiukweli bado sina management, ila natazamia kwa sababu changamoto ambayo nilikuwa nakutana nayo ni changamoto ya kiuchumi. Sababu kama unavyojua, kijana kama mimi, kuanza kurani vitu kama hivi ambavyo vinahitaji kidogo pesa na mtu akushike mkono kwa namna moja ama nyingine, kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa effort zangu mwenyewe kwa muda mrefu, nimekuwa nikifanya tangu nilipoanza, japo kuna watu ambao walinishika mkono kwamba kuna nafasi ambayo nafanya mimi na wao wakaja wakawa wananisupport. Kwa hiyo ni shukrani zangu za dhati sana Hasa kwa upande wa washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Kigamboni Gospel Campaign, nikimaanisha KGC. Na washukuru sana sana sana, walinionyesha mwanga, wakanionyesha ni wapi pa kwenda kwa kupitia kuweka mkono kwenye kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo sio kwa effort zangu peke yangu, kuna sehemu niliplay part yangu na wakaplay part yao.
Unaelekea katika kuwa chini ya usimamizi. Tunaona bwana waimbaji wengi inasemekana wananyonywa na his management. Cosmas, umejipanga vipi?
Kwa sababu yule amewekeza pesa. Kinacho labda washinda wengine ni kwa sababu yule amewekeza pesa, kwa sababu inategemea na mkataba unasemaje. Kwa sababu kama mkataba ni favorable nitaingia kwenye mkataba, lakini kama mkataba naona unaninyonya sitaweza kuingia. Kwa sababu kikubwa ni kwamba mimi nimewekeza kipaji, aidha talanta nilopewa na Mungu, nikawekeza muda kuandika nyimbo, nikawekeza muda kusoma neno, maombi na nini, lakini siwezi kufika sehemu fulani bila kuwa chini ya mtu fulani ambaye anaweza akafanya nini akanipush. Kama ningekuwa naweza peke yangu nisingeingia kwenye management, kwa sababu ni kweli, kwa sababu kinachoingia ni muhimu kushare, kwa sababu yeye kaeka pesa, mimi nimewekeza muda na vitu vingine. Kwa hiyo kila mtu kuna namna anabidi achukue ambacho kitakuwa chake kwa katika mafanikio ya baadaye. Kwa hiyo inategemeana na mkataba utakavyokuwa, kwa sababu hivi vitu ni mkataba, hii ni kama biashara, lakini hivyo nadhani umenielewa.
Amina, mimi nakufahamu Cosmas kama ni kijana mtaratibu, mtulivu. Kwa yule ambaye ndo kwanza namuona Cosmas, Cosmas ni mtu wa namna gani?
Kama alivyokwisha kunitambulisha, ndio huyu aliyepo hapa.
Kwa hiyo hakuna mabadiliko.
Hapana. Yaani kwa kifupi huyu unayemuona ndio huyo. Kwa sababu mimi naweza nikawa nashindwa kujiongelea zaidi, kwa sababu wanaonifahamu ni wale ambao wananizunguka. Kwa sababu unaweza sema Cosmas jiongelee. Sasa nakuwa nashindwa kujiongelea, lakini kwa yule ambaye anaweza kaa ananifahamu anaweza kaa ananiongelea zaidi kuliko. Kwa hiyo kwa ambayo nasikia kwa watu ndio kama hivyo ulivyosema, kama ulivyojionea kwamba labda ni mtu wa hivi, siwezi jua, lakini ndio ambavyo watu wananidefine.
Amina, Ijumaa tuko na jambo letu kubwa sana pale mjini YouTube. Ni wewe, video tunaiachia. Project ni kubwa sana, nimejaribu kutazama kidogo, ni kubwa sana project hii. Kwanza nikupe hongera kwa umri wako kufanya project kubwa kama hii. Mara ya kwanza umetisha.
Oh, asante sana.
Amina, kwa yule ambaye ndo kwanza tunampa taarifa hii kwamba YouTube tutakuwa tuna jambo letu kubwa tu, hebu muelezee itakuwaje, itakuwa saa ngapi hivyo, kwa sababu wengi tumesubiri kazi hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaamini Ijumaa tuna jambo letu. Kwa hiyo hebu lielezee kwa yule ambaye anatazama na tulishampa taarifa kwamba Ijumaa tuna jambo letu pale YouTube.
Ya, na kwanza nitoe shukrani sana kwa sababu watu wamekuwa na utayari mkubwa kulipokea hili jambo. Ni nje na matarajio ambayo naweza nikawa nayo kifikra, kikawaida, kwa sababu kibinadamu katika namna ambayo ndo ni kama naanza, lakini watu wanaitamani sana kuiona. Nimekuwa nikipokea simu, message, vipi ni lini? Oh, nipende kuambia kwamba tarehe 22, tarehe 22 mwezi huu wa 9, na itakuwa Ijumaa hii 2023 of course tupo. Nitakuwa naiachia hiyo video, itakuwa ni saa 11 jioni. Saa 11 jioni pale ndo mitaa ya YouTube pale inachangamka na wimbo wa Ni Wewe. Kiukweli na shauku sana, sio wao tu, hata mimi na shauku sana ya kuona namna ambavyo ule wimbo unahudumia watu. Ya, kwa hiyo nikipenda kumkaribisha, kwa sababu kuna watu wanaweza kusema hasa amesema tu hivyo hatufahamu YouTube naweza tukampateje, sinajua. Ya, ni anaweza kaenda tu akasearch jina Cosmas Kayamba. Cosmas Kayamba, una search pale Cosmas Kayamba, utakuta kuna video zangu zingine ambazo zimetangulia. Ili awe mtu wa kwanza kuweza either kupata notification ya YouTube. Anaenda kwenye neno subscribe pale, ana subscribe, anagusa alama ya kengele, then anakuwa ame allow notification kutoka YouTube. Nitakapoachia video yangu basi atakuwa either kati ya watu wa kwanza kuweza kuipata video ile.
Bwana, simu zilikuwa nyingi sana. Video bwana, mbona haitoki? Nikasema jamani, nitatafuta Cosmas aweze kutoa neno. Ijumaa tunaachia video. Kitu gani ambacho wengi ambao tulikuwa tunaisubiri video hiyo kwa hamu kuitazama, tukitarajie?
Oh. Kama wimbo unavo wenye jina la Ni Wewe, Jina ni la kumtukuza Mungu kwamba ni yeye tu ambaye anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo natumaini wimbo utakuwa ukiwabariki watu sana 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 sana, kwa sababu waliopata bahati ya kusikiliza kabla ya video kiukweli wanaendelea kubarikiwa sana. Kwa natumaini hata huyu ambaye hajai kunifahamu, aidha amenifahamu leo, natumaini kabisa kwamba atakapopata nafasi ya kuweza kutazama wimbo huu atabarikiwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Amina, chochote kile ambacho sisi mashabiki zako hatukifahamu toka kwako Cosmas Kayamba.
Kitu ambacho labda mkifahamu kutoka kwangu mimi, kuna kazi nyingi zinakuja ambazo kiukweli zinahitaji maombi sana kutoka kwa wale watu ambao wanaipenda sana talanta hii. Kiukweli nategemea makubwa sana mwaka 2024. Yaani kitu ambacho pengine watu hawakijui ni kwamba mwaka 2024 naweza nikasema ni mwaka wangu wa kumuona Bwana, kwa sababu nategemea makubwa sana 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 sana. Kwa hiyo niweke tu tayari kwamba watakao kuwa waendelea kunifuatilia niwaahidi kitu kama hicho kwamba baraka nyingi zinakuja 2024. Kwa kitu ambacho pengine walikuwa hawajui kunihusu mimi au kuhusu ambacho nakifanya ni kwamba 2024 tunaandaa mengine makubwa zaidi zaidi zaidi.
Amina, nilivyomwambia mtu mmoja kwamba namtafuta bwana Cosmas kwa ajili ya interview, akaniambia da yule mialiko mingi, ratiba zimebana, kumpata hawezi mpata kirahisi.
Of course, mialiko ipo, mialiko ipo, lakini ratiba haziwezi tuna fix tu, tunajua ratiba hii inakuwa vipi na inakaa vipi. Kiukweli mialiko naipata, japo sio katika viwango vikubwa sana kiasi cha kuweza kukosa kukutana na watu wengine kwa ajili ya vitu vingine, lakini nipo tayari kwa ajili ya niko tayari kwa ajili ya nani ya mialiko kama hiyo. Kwa hiyo nafasi zipo, nafasi ipo, ratiba ipo, ni kila kitu ni ratiba, si unajua? Tunapanga ratiba namna ya kufanya na nini na nini. Yes.
Na mfano mtu labda akiwa anamhitaji Cosmas katika huduma, utaratibu gani anatakiwa afuate ama aandae kiasi gani cha fedha?
Hii ni huduma, ya, ni huduma. Kwa hiyo namna ambavyo Mungu atawafanikisha wao, ni jina la Bwana libarikiwe.
Amina, unadhani tunaweza tukamaliza interview bila akapela kweli Cosmas?
I say as you wish. Utakavyoona.
Twende basi, mimi natamani iwe hivyo.
Wow. Ngoja ni wachagulie wimbo wa Unifanyie Wepesi ambao tayari video yake ipo YouTube. Unifanyie wepesi, wepesi kulingana na wakati, wakati. Bwana unifanyie wepesi, wepesi kulingana na wakati, wakati.
Mungu akubariki sana Cosmas. Na hapo bana iko poa sana. Kwa kumalizia hapo mwishoni, tukitaka kumpata Cosmas tunampataje katika mitandao ya kijamii?
Wow. Kwa upande wa Instagram napatikana kwa jina la Cosmas_Kayamba. Unaandika tu Cosmas Kayamba utanipata pale. Kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Cosmas Barnabas Kayamba, ambapo pia Facebook kuna page ambayo ina jina la Cosmas Kayamba. Kwa kuna account yangu binafsi, kuna page pia. Upande wa Twitter pia napatikana kwa jina la Cosmas Kayamba. WhatsApp ni inapatikana kwa namba zifuatazo. Ambayo ni kwa normal calls pia pamoja na WhatsApp. Kwa anaweza mtu akawa na mialiko na vitu vingine kama hivyo. Ni kwa namba 06 29 24 14 11. Nitarudia. Ni 06 29 24 14 11.
Yes, alikuwa ni Cosmas Kayamba, langu jina ni Kisabera, na usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Nenda kwenye chaneli yake bana. Ijumaa tunaachia wimbo wetu, usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata yaani kubarikiwa na kile ambacho anakuwa anakiweka humo kwa ajili yako. Bye bye.